Yes bwana, mambo vipi mwanafamilia wangu, ni time nyingine poa, tunakutana hapa kuweza kuhabarishana yale machache ya kimichezo kati ya mengi ambayo yameweza kutufikia mezani kwetu, na kubwa kuliko ambalo tunakwenda kutazamia siku hii ya leo, tunakwenda kuangazia juu ya kikosi cha klabu ya Simba ambacho kimeelekea pale nchini Tunisia kwa ajili ya mchezo wa klabu bingwa barani Afrika kundi D kati ya mnyama dhidi ya timu ya Esperance de Tunis.
Nahitaji kidogo ya kuachia kuhusu mtoto au yako
Mimi nitakusogezea moja kwa moja kikosi cha wanaume 22 ambao wameweza kuelekea hapo nchini Tunisia kwa ajili ya mchezo huo unaotarajiwa kufanyika siku ya tarehe 24 mwezi huu hapa kwenye majira saa 1 kamili za usiku.
Sasa
Lakini kabla sijakusogezea hiki kikosi, naomba nikukumbushe jambo moja na la muhimu mwanamichezo wangu. Kama wewe ndio mara yako ya kwanza unajiunga nasi alafu bado hujasubscribe channel yetu, basi nikwambie kiukweli wewe ulikuwa unapitwa na taarifa nyingi na zile nzuri za kimichezo ambazo sisi huwa tunakusogezea kila siku. Cha kufanya sasa hivi ili usiendelee kupitwa na hizo taarifa, hakikisha unakwenda kusubscribe channel yetu kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha kutani on notification ili uweze kupata update mpya za kimichezo ambazo sisi tunakusogezea kila siku kupitia hapa hapa DataKick. Na kama tayari wewe umekwisha weza kusubscribe channel yetu, sasa twende kazi tukaangazie juu ya kikosi cha wanaume 22 cha klabu ya Simba chini ya Steven Barker ambacho kimeelekea pale nchini Tunisia kwa ajili ya mchezo wao dhidi ya timu ya Esperance de Tunis. Kwa upande wa magolikipa ambao wameweza kuondoka na kikosi hiki cha klabu ya Simba, hapa wameingia magolikipa watatu. Majina yao niko nayo hapa, kuna Hussein Abdi, lakini pia kuna Alexander Elasto, bila kumsahau golikipa Jibrila Kaisari Tanja ambaye huyu ameweza kutambulishwa dakika za jioni kabisa ndani ya kikosi hiko cha klabu ya Simba. Lakini kwa upande wa mabeki ambao wameweza kuondoka na kikosi hiki, hapa kuna mchezaji Shomari Kapombe, lakini pia kuna mchezaji David Kameta Duchu, kuna Anthony Mligo, kuna Nixon Kibabage, kuna Wilson Nangu, Lucien Deluk, Ismail To na Vedastus Masinde. Au kwa upande wa mabeki sasa, tukaangalia kwa upande wa viungo ambao wameondoka na kikosi hiki cha mnyama kuelekea pale nchini Tunisia. Hapa kuna mchezaji Yusufu Kagoma, lakini pia kuna mchezaji Nabi Kamara, kuna mchezaji Kibu Dennis, Elie Mpanzu, Maurice Abraham, Nyoma Hema, Clatous Chota Chama, Mwamba Arusa Kahuyu tena isbaki ndani ya klabu ya Simba na moja kwa moja ameorodheshwa kwenye kikosi hiki kilichoelekea pale nchini Tunisia. Lakini pia hapa kuna Libasse Gueye, bila kumsahau Hussein Semfuko. Hao ni wachezaji kwa upande wa eneo la kiungo. Sasa kwa upande la eneo la ushambuliaji kuna washambuliaji wawili, kuna mshambuliaji Selemani Mwalimu, lakini pia kuna mshambuliaji Jonathan Sowah. Iko ni kikosi cha wanaume 22 cha klabu ya Simba ambacho kimeelekea pale nchini Tunisia kwa ajili ya mchezo dhidi ya timu ya Esperance de Tunis kwenye hatua ya makundi kundi D michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Ni yapi maoni yako kuhusiana na hiki? Njoo tuandikie kupitia sehemu ya comment, bila kusahau kulike, kushare na kutufollow.